Madaktari tunasema hatutibu ugonjwa, tunatibu maafa, ama tunajaribu kuzuia maafa yanayoletwa na ugonjwa.
Okay.
Tukiangalia sukari yenyewe, sukari tamu ukiweka juu ya meza haimdhuru mtu, lakini ikizidi kwenye mwili kuna madhara fulani inaleta.
Okay.
Madhara haya pakubwa tunayagawanya kwa migawanyo mitatu. Tuseme miwili kwanza, macrovascular, microvascular. Ni complications, maafa ambayo yanagusa mishipa mikubwa ya damu. Mishipa mikubwa ya damu ni gani? Mishipa inayopeleka damu kwenye ubongo, mishipa inayopeleka damu kwenye moyo, mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye miguu, kwenye limbs kubwa.
Okay.
Ukiangazia complications hizi zinazogusia mishipa mikubwa, complications hizi ndo zinamfikisha mgonjwa wa kisukari apate stroke. Ikiwa ni mishipa mikubwa ya kichwa itaathirika, mgonjwa anapata stroke anapooza. Ikiwa ni mishipa ya moyo ndo imeathirika na ugonjwa wa kisukari, tunapata heart attack.
Okay.
Kilele cha heart attack ni heart failure. Okay? Tukiangazia complications ya mishipa mikubwa ya miguu, tunapata sasa amputations, kukatwa kwa miguu, kunaanza vidole mpaka kwenye goti huku.
Miguu.
Hizo ni macrovascular, ni complications zinazogusa, zinazoathiri mishipa mikubwa kwenye mwili wa binadamu.
Okay.
Tuangazie zile complications zinazoathiri mishipa midogo midogo. Hii ni mishipa inayopeleka damu kwenye jicho, ni mishipa inayopeleka damu kwenye figo, ni mishipa inayopeleka damu kwenye nerves za mwili mzima. Je, mishipa hii yakiathirika na ugonjwa wa kisukari tunapata maafa gani?
Okay.
Mishipa ya macho yakiathirika tunapata magonjwa ya macho.
Ya macho.
Nuru, sababu kubwa ya upofu wa macho kwa jamii ulimwengu mzima, tukiangazia watu zaidi ya miaka 21 hadi miaka 79, chanzo kikubwa cha upofu wa macho ni sukari ulimwengu mzima.
Okay.
Chanzo cha kwanza ni sukari.
Ni kisukari.
Mishipa ya figo ikiathirika na ugonjwa wa kisukari tunapata kidney failure. Figo zinafeli na kilele chake ni kusafishwa kwa figo.
Okay.
Mishipa midogo midogo inayolisha nerves yakiathirika tunapata sasa hisia kupotea kwenye miguu, hisia kupotea kwenye mikono, ganzi la zidi, mgonjwa hatambui ni joto, ni baridi, ni maumivu, ni kudungwa, ni kuguswa, hisia zinapotea.
Okay.
Hisia hizi kupotea kunachangia pakubwa sasa majeraha kwenye miguu, kwenye mikono, na majeraha haya sasa ndo hupelekesha mgonjwa kukatwa sehemu zake za mwili, miguu, vidole. Naam, kwa mukhtasari hizo ndo changamoto zinazoletwa na ugonjwa wa kisukari.
Kisukari.
Sijaangazia bado quality of life, maisha yako vipi?
Okay.
Tumesema figo, lakini je, yanamwathiri vipi binadamu katika quality yake ya life, raha yake ya maisha, mwenendo wake wa maisha unabadilika vipi?
Ya maisha.
Tukigusia mwanamume ambaye ana ugonjwa wa kisukari ambao mishipa yake ya damu pakubwa yamefungika, mwanamume huyu ana hatari kubwa ya mishipa yake ya damu inayopeleka damu kwenye uume kuathirika.
Kisukari na.
Wanaume wengi ambao sukari yao haijadhibitika vizuri na wana magonjwa mengine, pressure, sukari iko juu, mafuta yako juu, nguvu za kiume pia hufifia.
Okay.
Kwa hivyo ukiangalia quality of life ya mwanamume kama huyu kwenye maisha yake ya ndoa, kwenye maisha yake ya kijamii na rafiki zake, utakuta maisha quality of life imeshuka.
Imeshuka.
Naam. Sijasema wale wanaosafishwa figo kila wiki, maisha yao yako vipi?
Ah, subhanallah.
Kimfuko wako vipi? Masaa 4 kwenye mashini ya dialysis. Kwa hivyo maisha yao yote yanazunguka kwenye Mashini ya dialysis.
Subhanallah.
Kusafiri ni changamoto, hawezi kusafiri. Kipofu kikishaingia, kazi twakosa. Ulimwengu hatuna mtazamo wake wengine, ladha ya maisha hupotea. Kwa hivyo kwa mukhtasari, haya ndo baadhi ya maafa yanayowakumba wagonjwa wa kisukari ikiwa sukari haitadhibitika kwa ile
Muda unaotakikaniwa.
namna, kwa ile mipaka tunayopendekeza.
Okay.